Jina la Yesu tunakushirikisha wewe. Amen.
Zindua kwa shilingi milioni 1. Naomba nikukabidhi. Makofi na vigelegele vingi sana tafadhali, makofi mengi. Asante sana. Asante sana. Hicho ndo kitabu cha kwanza kimeshafunguliwa. Sasa tayari nakitoa pale kile kitabu Fikra, Utalii wa Fikra. Makofi tafadhali. Asante sana. Asante sana. Yeah. Asante sana, makofi tafadhali. Kitabu cha pili, kabla hicho ndo kitabu kile, kabla hujapata unachokitaka, kitake unachokipata. Makofi tafadhali. Kitabu hivyo sasa, kwa sababu tayari umeshazindua kwa shilingi milioni 1, naomba nikukabidhi vitabu viwili kwa heshima kabisa. Tukukabidhi vitabu hivi kama Adili Mwakyonde. Asante sana kwa milioni 1. Makofi tafadhali. Asante.
Nivinunue hivi vitabu kwa shilingi 500,000.
Nitanunua kitabu hivi kwa shilingi 100,000 na tutaendelea kwa pamoja mpaka tuhakikishe kwamba mtambo umekamilika. Asante.
Tofauti na ilivyo sasa, kwani hata sasa tunavyo vitabu viwili badala ya idadi ya vitabu vitano kusudiwa hapo awali. Kutokana na hili tunahitaji mashine itakayoweza kufanya kazi hii kwa ubora na kwa wakati ili kupunguza gharama na kuongeza ajira kwa vijana wenzetu watakaoajiliwa na kufanya kazi katika mitambo hii ya kutengeneza vitabu. Mheshimiwa mgeni rasmi, kupitia kwako tunaomba utusaidie kupata mitambo hii.
Vitabu hivi vinaenda kujibu matatizo ya sisi wanadamu. Tuna changamoto nyingi sana. Tunduma yetu ipate kujulikana zaidi, tuwe na mitambo yetu ya printing. Tuprinti wewe mwenyewe, sisi wenyewe vitabu vyetu hapa. Vitabu vingine tukiprinti hapa, tukichapisha hapa hapa, vitaenda maeneo ya dini, vitaenda maeneo mengine ya kama ya shuleni, kwenye shule mbalimbali. Tutafaidika na ajira itakuwa kubwa, kwa sababu wapo ambao watakaofanya kazi kwenye mitambo yake, lakini wapo ambao watakuwa watu wakati wanaochukua vitabu na kupeleka sehemu nyingine. Vijana wetu, si ni ajira tayari hiyo? Maana sasa hivi tunahangaika sana ajira, vijana hawana ajira. Kwa kuweka mtambo hapa ni ajira kubwa sana. Lakini wakati huo tunanyemelea, jamani, wana Tunduma tuwe na ndoto pia kuwa na chuo kikuu. Tunduma tuwe na chuo kikuu cha kisasa bora kabisa. Na mimi nitaanzia hapo kwa kwamba nitakuchangia walau katika mitambo. Furahi sana kwa sababu unaitangaza Tunduma vizuri. Na mimi nitakusupport, nitaanza na tutaendelea, lakini nitakusupport milioni 1. Tutaanzia hapo. Tutaanza kutembea hapo kwa mwendo huo, tutakwenda wote taratibu. Kwa tushirikiane sisi sote kwa pamoja, tutembee kwa pamoja. Wenye kuijenga Tunduma ni sisi wenyewe.
Leo hii tumezindua vitabu hivi. Dhumuni kuu la kuzindua ni kuvibariki na kuvitangaza kwa umma wa watu wote, na ndiyo maana leo hii katika siku ya tarehe 14 tumekuwa ni siku ya kumwenzi Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Mimi nikaona iwe siku pekee ya kuweza kuzindua vitabu hivi, kwa sababu moja ya falsafa za Mwalimu alikuwa akisema ujinga ndio adui wetu, na mimi nimebaini kwamba ujinga ni adui mkubwa kuliko adui yote anaweza kutokea. Ukiondokana na ujinga, umekwisha kuondokana na umaskini, umeondokana na magonjwa na vitu vingine. Hivyo nimeandika vitabu hivi viweze kutukomboa sisi wa Tanzania na watu wengine na dunia nzima, kwa yeyote yule ambaye atasoma vitabu hivi. Ni imani yangu kwamba mafanikio ya kila mtu anayetaka kufanikiwa kwanza yanaanza na fikra. Na ndio maana nimeandika kitabu kinachoitwa Ukombozi wa Fikra. Nimeandika kitabu hiki kinaitwa Utalii wa Fikra. Utalii wa fikra ni mtu ambapo anasafiri kifikra kufika kwenye mafanikio na kurudi. Yeyote anayepata kitabu cha Utalii wa Fikra Imeweza kumbadilisha kutoka hatua moja kwenda sehemu nyingine. Lakini nimeandika kitabu kinachoitwa Kabla Hujapata Unachokitaka, Kitake Unachokipata. Wakati wote unapokuwa unatafuta kitu kingine, imekuwa ndio sababu ya watu wengi kuondoa ufanisi wa kile wanachofanya, kwa sababu wanapokuwa wanafanya kile kingine, wanapokuwa wanawaza kufanya kile kingine, wanapunguza ufanisi. Kumbe daraja la kwenda kupata kile unachokitaka, unatakiwa ufanye kwanza hiki ambacho unakiishi, hivyo utapata ufanisi, na ndio daraja la kwenda kule unakokwenda. Walengwa wakuu wa vitabu hivi, vitabu hivi vinaweza kusomwa na watu wa dini zote. Vitabu hivi vinaweza kusomwa na watu wa imani zote, watu wa rika zote, watu wa jinsia zote. Ni vitabu vilivyojikita kubadilisha mitazamo ya kufikiri kutoka kushindwa hata kushinda, kutoka kutokuweza hadi kuweza. Mtu yoyote ambaye anaamini matatizo kwake ni shida ambayo inaweza kumuondolea ufanisi wa kuweza kufanikiwa, basi kupitia vitabu hivi anaweza akapata suluhisho la maisha yake kuweza kufanikiwa. Mwenzi Mwalimu kwa falsafa ya kuondoa ujinga, kama sio kufuta wote, basi nitaendelea kuandika vingine na kuvitoa na kuvitoa na kujaribu kuiambia jamii ya umma wa Tanzania kwamba inawezekana kupata fedha hata kwa namna nyingine, sio tu kubaki kwenye jambo moja. Ndio maana leo hii mimi nimekusanya pesa nyingi sana kupitia kitabu na uzinduzi huu, na imani vijana wengi wataiga mfano huu mzuri ambao umenipa pesa nyingi, na pesa hizi sio bahati mbaya. Jambo hili sio bahati mbaya, ni jambo nilikuwa nimejipanga muda mrefu, liko kwenye mipango, na imani vijana wengi wakipanga yanawezekana.
Moja kinavyosema kwamba ni utalii wa fikra. Watu wengi wana changamoto na misongo ya mawazo kwa sababu hawafanyi matembezi ya fikra. Tunaposema utalii, tunamaanisha mtu aweze kutoka eneo moja kwenda eneo jingine bila kuwa na mipaka. Kwa hiyo kwa misingi hii ina uwezo wa kurudisha ufahamu wa mtu na akaweza kurudi kwenye hali ya kawaida. Lakini vitu kingine ambacho unaweza ukaona kiko pia kwenye vitabu hivi ni namna ambavyo vinaweza vikamuencourage mtu na kuweza kutoka eneo moja kwenda eneo jingine, hasa pale anapokuwa kwenye changamoto, lakini pia kujiandaa namna gani ya kupambana na changamoto. Na kubwa zaidi ambalo nimeliona katika vitabu hivi ni namna gani vitabu hivi vinakupa ujasiri wa kugeuza changamoto kuwa fursa. Changamoto kubwa kwa sasa kwenye taifa hili, na si leo tu au juzi, watu wengi wamekuwa wavivu sana wa kusoma vitabu. Wito wangu watu wajue kwamba maarifa mengi yamefichwa katika vitabu. Unaposoma kitabu, tafsiri yake unakutana na ana kwa ana, unafanya mazungumzo ya siri baina ya mwandishi na wewe kupitia usomaji wa kile kitabu.
Nimefurahishwa sana na mtunzi wa hiki kitabu. Japo Watanzania wengi kufuatilia mambo ya kusoma vitabu ni wavivu sana, lakini kupitia hadhara hii mimi ni wasii wa Tanzania wenzangu wawe wasomaji wa vitabu, hasa kwa mtunzi huyu ambaye ametunga kitabu hiki ambacho kinahusu sana mambo ya saikolojia. Kwa hiyo tujifunze kusoma vitabu. Mambo ambayo ameyafanya kwenye kitabu hiki ni kwamba yanatufundisha sisi kama Watanzania kwamba tunaweza tukafanya hata mambo ambayo hayawezekaniki, lakini yanawezekanika kuyafanya, hasa kwenye tukio kubwa kama la leo hili ambao jamii haijazoea. Kwa hiyo sisi kama Watanzania basi tujue kwamba hata kuna mambo mengine ambayo hayawezekani, lakini yanawezekana kupitia hili tukio tumejifunza hivyo.
Mimi nilichojifunza ni kwamba vitabu hivi vitasaidia sana kuimarisha maisha ya watu, lakini pia vitasaidia sana kuwatoa watu katika msongo wa mawazo. Baada ya watu kuvisoma vitabu hivi, na imani watafunguliwa kutoka kwenye mateso mbalimbali na kukata tamaa. Nadhani watatiwa moyo na kuendelea na maisha kama jamii. Nzuri, kwa sababu nimeona watu wengi wamefurahia vitabu hivi, na ni watu wengi wamevinunua na wengi wamevisoma. Nafikiri kwa ubunifu huu aliweza kubuni huyu ndugu yetu Hedi Sanga, na imani wa Tanzania wengi na wanatunduma wengi wataiga kupata ubunifu huu. Na imani tuna watunzi wengi wamesoma, watunzi wengi wa vitabu wataiga, kwa sababu wataona namna jinsi ambavyo Watanzania wamevifurahia vitabu hivi.
Kwa ajili ya kusapoti huduma hii ya mwalimu wenu. Karibu katibu sasa uweze kuiwakilisha zawadi hii.
Bwana, hili unaweza ukainua juu hivi angalau uangalie. Jamani, hii inasomeka ni shilingi milioni 9 taslim, ndio zawadi ambayo.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.